Waafrika wametakiwa kuhakikisha kuwa wanatambua rasilimali zilizopo katika ardhi yao kuwa ni mali yao na hivyo wanapaswa kuwa ndio wasimamizi wakuu wa rasilimali hizo. Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Hayo ni baadhi ya maazimio yaliyofikiwa na viongozi walioshiriki katika jukwaa la viongozi wa Afrika lililofanyika jijini Dar es Salaam kwa siku mbili na kuhudhuriwa na marais wastaafu.
Jambo la tatu ambalo vile vile ni mwongozo au ni recommendation kwa serikali zetu ni kunyanyua umuhimu wa hizi rasilimali na kutambua ya kwamba ni sisi wa Afrika ambao tunamiliki rasilimali hizi. Mheshimiwa Mkapa, rais mstaafu, amerudia mara nyingi, ni pale tu ambapo tutakubali na tutajiona kwa undani zaidi ya kwamba hizi rasilimali ni za kwetu, ndipo tutakapoweza kupanga mikakati ya matumizi bora na vile vile kuhakikisha ya kwamba wenzetu nje ya Afrika hawanufaiki zaidi na rasilimali hizi kuliko sisi ambao tuko ndani.
Akifunga mkutano huo, rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin Mkapa amesema ni vema rasilimali zilizopo zikawekewa utaratibu mzuri utakaonufaisha wengi.
But he said it also greater recognition raises the anger which we are being dispossessed of the opposition of the possibility of using our natural resources for a speedier development.
Tumeazimia kuhamasisha Waafrika kutambua na kutumia rasilimali zetu za asili ili kuharakisha maendeleo yetu.
Kedi Sebunya ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya African Wildlife ambaye anasema ili nchi za Afrika ziweze kuwa na maendeleo mazuri lazima uhifadhi uzingatiwe.
You cannot be successful with conservation without development, Africa's economic development.
Huwezi kuwa na uhifadhi mzuri kama hakuna maendeleo, na hivyo tunaamini kupitia viongozi hao wastaafu tutafanikisha.
But at the same time, Africa cannot be successful with its economic development.
Ni katika mkutano huu ambao umehusisha viongozi mbalimbali katika bara la Afrika wakiwemo marais wastaafu, ambapo viongozi wao wamekutana jijini Dar es Salaam na kujadili mambo mbalimbali, na hasa katika jambo la msingi kwa namna gani ambavyo rasilimali ambazo zipo katika bara la Afrika zinaweza zikatumika kuwasaidia Waafrika. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.